Pate ball before 25.
But hiyo tu ni sitafunguliana miguu.
You get?
Shetani.
Hivyo sasa.
But now what about where resources, unajua kuna vitu zenye they are beyond you, Viva.
Hivyo sasa. Mhm.
This is a community where hakuna watu wenye wanajenga, so hakuna mijengo.
Mhm.
The only thing yenye iko possible ni nduthi, but three-quarter of the population does not have the money, so utembea. So hata nikikupea nduthi, hauna watu wa kubeba, tuanzie hapo.
Mhm. Mhm.
Hebu atuelezee venye anasema.
Do umui, okay, umuiona barter trade?
Eh, hiyo ya kuexchange vitu.
Aya, huku umuiona mtu yote anafanya barter trade? Huko ndio mahali nilionanga msee anaenda duka na mayai mbili anapeana apewe pencil.
Sijaiona. Hiyo kitu bado inafanyika till now.
Yeah, because you come from Kiambu, we all grew up from a place where money works.
But as much as you come from Kiambu, si kila mtu ana practice whatever you're practicing.
But you see, huku, we do not know barter trade. Why? Our levels of living.
Yeah. Ziko high.
So when you are reasoning, you are reasoning from here things move a bit.
Mhm.
Nikupeleke ushago where msee ameiba mayai za mama yake. Kumbuka ni mama yake ako na mahitaji yake.
Mhm. Yeah.
Baba yake ako na mahitaji yake.
Yeah.
Baba yake ni mlevi, so hata hii mayai akipata anaenda nayo. So you had to steal eggs. Ukijua jioni unakuja kuchapwa, uende upeane hii mayai, upewe pencil. A pencil is going for 10 shillings. An egg at that point was going for around 7, 8 bob.
Mhm. Mhm.
So I need to come with two eggs na siwezi kukupea change. So for the price of two eggs, I am getting one pencil. Sitakupea hiyo pesa extra, that's on you. Fuck off. Aya, one, unaona venye una kwangu umepewa information ya contraceptives nini nini, you are empowered as a woman, usikubali kijana.
Mhm. Yeah. Niko, yeah, I know what, yeah.
I take you to the village, grape. I can't mention the name.
Mhm. Yeah. Yeah.
People think it's a normal thing.
Mhm.
Unapata msichana alienda kwa mtu ukamshika cha nguvu.
Mhm.
People do not. You remember the statement that I said, usicheze na mtoto wa Kiambu?
Mhm.
It came from that place. I saw how that violation was happening, and then huku jaribu fanyie tu mtu wa high school hivi.
What's your take on that? I'll ask everyone to share their own opinion.
Me all I know is one. Okay, me my point, okay, ile at your point at jua walipitia hii.
Eh, si lazima mimi nipitie.
Si lazima nipitie hii. But now there's one thing you need to understand.
Uh-huh.
Ulisema you can do something uweze ku break hiyo kitu.
Kuchange, yeah.
Very few people will even reason like that.
So make me understand what it is unaweza fanya considering hapa
Mm-hmm. Uh,
tunahitaji the resources ya kukufanya uende usome na and you need to be 12 hours in school and you need to also eat and you need to also maybe have your own maybe maintenance and everything.
And you need to be 12 hours in school.
okay, me I was saying,
Make me understand hiyo resources.
However, it's easier said than done.
nilikuwa nasema not like a.